Bwana, tunakuhimidi Bwana, tunakupa sifa, maana ni wewe peke yako unastahili hosana, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe.
Sifa, tunakupa heshima, tunakupa asante Mtakatifu kwa uzuri wako, asante kwa uaminifu wako, asante Baba kwa kututendea, kwa yako, asante kwa mwema maishani
Asante kwa ajili ya uaminifu wako, ukuu wako Mungu unaishi. Wewe ndiwe Bwana unayetubeba, unayetujali, unayetuwazia mema, una mipango mizuri,
Pokea na hata utukufu, uinuliwe na
Yahweh, the reason we glorify your name, King of glory.
una kila Mungu, tuna kila sababu ya kuinua, tuna kila sababu ya kutukuza.
You are worthy, you are mighty, you are great, yes, you are beautiful, Tunasema asante, pokea sifa na utukufu, pokea heshima zote na wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye
Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Utukuzwe Bwana, upewe sifa, uheshimiwe mtakatifu, ni kwa sababu ya matendo yako.
Tunakupenda
Asante
kama wewe.
Yesu,
Yesu,
Wewe
tunasema tu ni
pokea
unayestahili, wewe
asante.
sifa Bwana, pokea
Asante ni kwa
unayependeza Bwana, wewe
utukufu na heshima.
ajili ya wema wako,
unayeweza katika maisha yetu Bwana.
Tunakuabudu Yesu, tunakupa sifa.
asante ni kwa ajili ya ukuu wako
Hakuna Mungu aliye kama wewe
Oh Lord, we give you
Tunakupenda Yesu,
Bwana, hakuna wa
praise, oh God, we thank you and we worship you,
tunasema tu ni
kufananishwa na wewe.
Lord.
asante.
Jioni ya mchana wa leo
Asante Yesu,
Pokea sifa Mungu wangu, pokea na
tunakutukuza, tunakupenda, tunakuabudu, tunakuinua,
tukuzwe Mungu ni kwa sababu ya matendo yako makuu.
onekana mahali hapa mchana wa leo,
maana wewe ni wa ajabu.
Oh, we love you
Mfalme Jehova.
Tunakuinua maana wewe ni mwema,
so much, oh God.
Tunakupenda Yesu,
You're so good, oh God.
tunakutukuza maana wewe
You're so
tunasema ni wewe tu
unastahili. There
beautiful, God.
unayestahili
is none like you,
We
kuinuliwa,
Jesus,
love you so much, God.
ni wewe tu unayestahili
You are
Pokea sifa
kuabudiwa mchana wa
God, you are
pokea
leo,
gracious, Lord. Your
heshima
ni wewe tu unayestahili kuinuliwa Mfalme Jehova.
eternal life, oh God, your majesty, you're so great, oh God. You are worthy to be magnified and exalted, God.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe mchana wa leo, Mungu wangu.
We thank you, Lord, because you are dear God.
Baba, tunakutazamia mchana wa leo, Mfalme Jehova, tukisema ni wewe tu Mungu wangu unayestahili kuabudiwa, ni wewe tu unayestahili kuinuliwa mchana wa leo.
Asante kwa sababu ya uaminifu wako, maana umekuwa mwaminifu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema Bwana. Tuna kila sababu ya kukutukuza, maana wewe ni mwema. We lift your holy name, O God.
Tunakupenda Yesu, tunasema ni asante.
We give you praise, O God. Asante Yesu, asante kwa ajili ya matendo yako makuu.
Umetamalaki mahali hapa, tunasema ni asante.
Barikiwe mtakatifu, utukuzwe.
Baba, tujaze na Roho wako mchana wa leo, Mfalme Jehova.
Asante Yesu.
Baba, tunakuinua Mungu wangu, ukaongezeke maishani mwetu.
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, pokea dhama zote ni kwa sababu ya matendo yako.
Ninapotea Mungu wangu, nikaonekane mchana wa leo.
Asante ni kwa sababu unatujali, unatuwazia mema.
Asante ni kwa ajili ya ukuu wako Mfalme Jehova.
Asante ni kwa sababu ya mipango yako mizuri.
Asante ni kwa ajili ya wema wako na rehema zako Mfalme Jehova.
Mtakatifu, uheshimiwe. Lord, we exalt you, Lord, we give you praise, O God.
Asante ni kwa ajili ya neema na kibali mchana wa leo.
We magnify you, King. You are holy, your name is holy, your name is true God.
Tunakutazamia mchana ya leo ukatende makuu Mfalme Jehova, ambayo umekusudia kuyatenda katika maisha yetu mchana wa leo.
Faithful God, awesome God, glorious God, miracle working God, powerful healer.
Tunakutazamia Mfalme Jehova, tunaomba ukaonekane mahali hapa mchana wa leo Mfalme Jehova.
You are the one God we come to worship, we come to glorify. We come, O God, to lift you because you deserve our praise, you deserve our worship, you deserve our service, you deserve our worship, Lord.
Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu usiyeshindwa na lolote, Mungu uonaye kwa siri, Mungu usaidiaye kwa mbali, Mfalme Jehova.
With all of our heart, O God, we lift you because you deserve all the honor, God, your majesty.
Una kila sababu na maisha yetu, tunasema tu ni asante.
You're so great, you're so gracious, Lord. We magnify, we exalt you, Lord.
Pokea sifa Mfalme Jehova, pokea na hata utukufu.
There is none like you, Jesus. Asante Yesu kwa uaminifu wako, tukuzwe Bwana.
Uinuliwe na hata uinuliwe Mungu wangu. Ninakupenda Yesu, ninasema tu ni asante.
Asante Yesu.
Asante Mfalme Jehova, tunakupenda.
Wewe ni mwema.
Pokea sifa, pokea na
Haleluya. Wewe ni mwema. Haleluya. Wewe ni mwema. Haleluya. Wewe ni mwema.
Leo.
Wewe mwaminifu kila wakati.
Wewe umwema kwangu, wewe ni mwaminifu siku zote, kila saa, dakika na nukta.
Kila siku. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Bwana.
Wewe umwaminifu Bwana, wewe muweza wa yote, wewe ni muweza, wewe ni nguvu zangu, wewe ni yote kwangu, wewe ni furaha yangu, wewe ni mtoshelezaji wangu, wewe ni amani yangu, wewe ni kila kitu yangu.
Wewe ni mwaminifu Bwana, Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu katika maisha Baba, ukisema wewe ni wewe ni mwaminifu Baba.
Wewe ukisema unatenda, wewe ukiahidi unatimiza.
Wewe ndiye Baba maishani mwetu Bwana, wewe ni mwaminifu
Wewe ni mwema Bwana, nina kila sababu ya kukuabudu mchana wa leo.
Umekuwa mwema maishani mwetu Bwana,
Wewe umwema juu ya maisha yangu, wewe una mipango mizuri Bwana, wewe ni zaidi ya kila kitu, wewe ni yote kwangu Bwana, wewe ni rafiki wa karibu, wewe ni muweza yote Mungu, wewe ni jawabu kwa kila jambo, wewe ni kimbilio letu, wewe ni muweza Mungu, hakuna kama wewe, hakuna mfalme kama wewe Bwana.
ni wewe tu ndio mwaminifu Bwana. Ninakupenda, ninakuinua kwamba wewe ni Baba, Mfalme, ninakupenda, ninakuabudu, ninakuheshimu, ninakutukuza, nakuheshimu mwaminifu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mungu, wewe uabudiwe Bwana, unaheshimiwa
Wewe ni mwema, haubadiliki Mungu. Njia zako si za wanadamu, mawazo yako Mungu hayapimwi. Lord, wewe ni mwema, wewe ni mzuri, wewe ni mkuu, wewe unapendeza, wewe wa ajabu, wewe unastahili, wewe wa kupewa sifa, wewe wa kutukuzwa, Mungu wa kuinuliwa ni wewe.
Jina la Yesu. Tunakuinua wewe, tunakuinua wewe na lolote, wewe ni Mungu wetu Bwana, tunakupenda mchana wa leo, maana wewe ni jibu la maisha yetu Bwana.
Wewe ni mwema Bwana, kila siku, kila saa. Wewe ni mwaminifu Bwana, na kutukuza na kuinua wewe.
Wewe ni Mungu aliye mkuu wewe, wewe maishani mwetu Baba, ni wewe tu jibu la maisha yetu Bwana.
Sina kingine cha kuinua, sina kingine cha kutukuza ila wewe, maana wewe ni mwema, wewe ni mkuu, umestahili Bwana.
Wewe mwanzo, wewe
Nani kama wewe Mfalme?
Bwana, mchana wa leo tunakupenda,
Umestahili heshima zangu mchana wa leo, umestahili maabudu yangu Bwana, umestahili heshima zangu Yesu.
Jitwalie utukufu mchana wa leo Mungu wangu, maana
Wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe unapendeza. You are awesome, you are majesty, you are so great. You are faithful God, you are awesome God, you are glorious God, you are the miracle working God.
hakuna wa kufananishwa na wewe mfalme. Hakuna wa kufananishwa na wewe mchana wa leo.
You are worthy to be magnified, Lord. You are worthy to be worshipped, Lord.
Tunakupenda Yesu, tunasema tu ni asante.
We lift your holy name because your name is high, your name is great, your name is faithful.
Asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya rehema zako mchana wa leo.
Lord, your majesty, oh God, take your place in our hearts, oh God.
Tunakupenda Yesu, tunasema tu asante.
Lord, reveal who you are this moment, God.
Jitwalie utukufu mchana wa leo, uinuliwe asante Yesu Mungu wangu.
You deserve all the praise, you deserve our worship, you deserve our praise, oh God.
Pokea sifa mchana wa leo, pokea utukufu, uinuliwe na asifiwe.
Thank you, Lord. You are faithful, oh God. Every day, every moment, every hour, oh God, every night, oh God.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya matendo makuu, asante kwa ajili ya ukuu wako Mungu wangu.
You are so faithful, you are so great, oh God. We love you, we bless you, oh God. We appreciate you for your goodness, Lord. We appreciate your kingdom.
Tunakupenda Yesu, tunasema tu ni asante.
We appreciate you, Lord, for your love, oh God, for your goodness, God, for your plan, oh God.
Pokea sifa, pokea utukufu. Asante kwa ajili ya
You are worthy, oh God. You open a new page in our life, oh God.
Thank you for the Lord.
Be magnified, be exalted, oh God.
Thank you for love. Given us Mungu wa neema Baba, hakuna wa kufananishwa na wewe Baba.
Heavenly Father, you deserve our praise, oh God. We worship you alone, oh God. No one else can take your place in our heart, oh God.
Hakuna kwa sababu ya utakatifu wako Baba. Hakuna Asante kwa
No one else can take your place in our worship, Lord. We give you praise, oh God.
Kuabudu mfalme wa majeshi, mfalme wa majeshi.
We give you the honor. We love you so much, oh God.
Mchana wa leo Baba, katika anga ya Afrika Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, mfalme wa majeshi.
We thank you, Jesus. We glorify King of Kings, you are worthy, Jesus.
Tamalaki mchana wa leo mfalme wa falme, tamalaki mchana wa leo mfalme wa amani, tamalaki mchana wa leo mfalme wa majeshi.
Asante ni kwa sababu wewe ni mwema kila wakati, kila saa wewe ni mwema Yesu. Oh Lord, we give you praise.
Hakuna wa kufananishwa na wewe Baba, hakuna wa kulinganishwa na wewe Baba.
We give you the honor, Lord. We bow before you, Lord.
Wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Shaddai, wewe ni Jehova Sabaoth.
We lay our praise to you, oh God. We lift your holy name because there is no other God like you, Lord.
Hakuna kulinganishwa na wewe Baba.
You are so great, Lord.
Wewe ni mtakatifu wa takatifu Baba.
You are mighty, oh God. You are glorious, Lord, oh God.
Umeunda jua na anga wanadamu wanadamu hakuna ujue.
There is no other God like you, Lord.
Umeleta mwangaza mahali wanadamu wakawa na giza.
Oh God, no one else can take your place, oh God.
Ninakuabudu, ninakushukuru kwa majira haya Baba.
You are the one, oh God. Glorify yourself, glorify your name, glorify, oh God.
Asante kwa umbali umenitoa Jehova Shama. Asante kwa umbali umenitoa Jehova Jireh.
And let all glory belongs to you, oh God.
Asante kwa umbali umenitoa Jehova Elshadai.
Let all power, oh God, be magnified, be exalted, oh God, your majesty.
Umenipigania vita vyangu vyote, umenihifadhi kwa wakati wote na kwa wakati wote.
You are so great, oh God.
Umekuwa mwaminifu mtakatifu maishani Baba.
We love you, we give you praise, oh God.
Tamalaki mchana wa leo ni kwa sababu ya utukufu wako Baba.
Thank you, Lord, because you're worthy. We worship you, Lord.
Onekana mchana wa leo kwa ishara na miujiza Baba.
Asante Yesu kwa sababu ya uaminifu wako.
Ninakuabudu, ninakushukuru mfalme wa falme. Ninakuabudu na kushukuru mfalme wa majeshi.
We love you so much, oh God. We give you praise, oh God.
Ninakuabudu na kushukuru mfalme wa amani.
Thank you for your presence.
Pokea sifa mfalme wa amani.
Thank you for your kingdom. Thank you, Lord, for your power of miracles, Lord.
Tamalaki katika anga ya Afrika, tamalaki katika anga East Africa, tamalaki juu mfalme wa majeshi.
Thank you for your power of your word, oh God. Thank you for your power of your word, the power of your cross, the power of your blood, oh God.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. Nguvu zako za giza hazina namna mfalme mchana wa leo, tunaona kwa damu ya Yesu Kristo.
Thank you because you have done it in our life, oh God. Thank you, Lord. You change our sorrow, God.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, mfalme wa falme.
You take away our pain, God.
Wewe ni mtakatifu, mfalme wa majeshi.
You dance on our life, oh God. Thank you, Jesus.
Tamalaki mchana wa leo Baba.
You're so good. You're so beautiful, God.
Wote ambao wanahitaji matibabu watibu mchana wa leo
I love you so much.
God, I love you.
Wote ambao wamejeruhiwa miili yao watibu leo Mfalme.
I love you so much, King of Kings.
Wewe una maradhi ya asili, wewe una maradhi ya kuficha, watibu moyo, watibu akili, watibu damu, watibu mifupa, watibu nyama Baba, wakati wako na kwa wakati wote.
We love you, we worship you, Lord. Asante Yesu. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord.
Wewe ni mtakatifu wa takatifu, Jehova Shama. Wewe ni mtakatifu wa takatifu, Jehova Jire. Wewe ni mtakatifu wa takatifu, Jehova Shaddai.
Every day, every hour, you are faithful, oh Lord.
Tamalaki mchana wa leo Baba, onekana mchana wa leo Mfalme wa majeshi. Pokea sifa na shukurani Baba. You are so precious, so gracious Lord. You are so precious, so gracious God. You are so precious, so gracious Lord.
Every day,
There's none like you, Son of
Saa Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Amen. Maana hujui ni mashimo ngapi umepita, haujui ni mitego ngapi, haujui ni mishale ngapi Bwana amekuepusha nayo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo yeye ni mwaminifu na bado ni mwaminifu hata sasa na yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Tunataka tumsifu, tumshangilie. Haleluya.
Amen.
Na tumsifu ni kama watu 200.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajipatia tu dance. Sina keyboard hakuna. Sasa hii dance na dance tu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi na furaha ndani ya moyo wako ukimshangilia. Pigia Yesu makofi, makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ni wewe, uwe wakusifiwa, wakupewa sifa zote, ni wewe tu, Mungu wa miungu, wewe Ujumbe ambaye Bwana ameujaza kwa sababu yako na wewe. Haleluya. Uko tayari?
Amen.
Unaamini Mungu yuko hapa? Kama unaamini yuko hapa, celebrate the King of Kings. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Celebrate Jesus again. Hallelujah. He has given you life. Hallelujah.
Amen.
Amekupa pumzi unapumua mchana wa leo. Hallelujah. Yeye ni Mungu wa ajabu. Hallelujah. In his presence there is full of joy. Hallelujah.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa wakati huu ametukirimia, ametuwezesha. We cannot take it for granted. Hallelujah. How many are happy? How many are ready to receive from God? Hallelujah. Hallelujah. Andaa tu moyo wako kaiweke tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa fursa hii ametuwezesha. Kaa uweponi mwake. Wacha tushukuru. Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea na gama, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa ukuu wako juu ya maisha yetu Bwana. Tunakuinua mchana wa leo, tunakutukuza maana wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, tunasema asante kwa wema wako na kwa matendo yako makuu umetutendea mchana wa leo. Tuna kila sababu ya kukutukuza na kukuinua Bwana. Hata katika fursa hii ajabu umetuwezesha Baba kusikia neno lako. Baba, tunaomba Bwana ukatupe umakinifu wa kusikia neno lako mchana wa leo. Tunaomba ya kwamba Bwana ukafungue masikio yetu ya rohoni na macho yetu ya rohoni, tukasikie na kuona makuu yako katika jina la Yesu. Baba, kama chombo ninanyenyekea miguuni pako ili wewe ukajidhihirishe, ninapotea ili wewe ukaonekane. Ninaomba zaidi ya yote Roho Mtakatifu ukachukue ushukani, kaondoe yaliyo yangu na ukanijaza na yaliyo yako mchana wa leo, katika jina la Yesu. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, na ni katika jina la Yesu tunaamini tukiomba.
Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaweza keti katika jina la Yesu. This is the day that the Lord has made it. Hallelujah.
Amen.
Kuna yule angetamani aone siku kama ya leo lakini hajaweza. Haleluya. Wewe Mungu amekujalia umeweza kuona siku ya ajabu kama hiyo, na kila sababu ya kumtukuza na kumuinua. Haleluya. Haleluya. We thank God, we thank God.
Amen.
Kwa pumzi ametupatia tunashukuru Mungu. Haleluya. Tunataka kuangalia the ministry of Jesus. Haleluya.
Amen.
The ministry of Jesus. Jana tuliangalia ya kwamba Yesu akiingia ndani yako, maisha yako yanabadilika.
Mm.
Haleluya. Yesu akiwa upande wako, everything in you changes. Haleluya. So tunaendelea, nataka tufungue katika Matthew 4:17. 4:17. Ningepata msomaji anisome. Matthew 4:17. Kuanzia mwanzo tunaona ya kwamba Yesu alienda mlimani na aliposhuka alikutana na Ibilisi na akamjaribu. Alimjaribu mara tatu na tukaona alikuwa amejaa neno, na kwa kupitia neno aliweza kumshinda shetani. Haleluya.
Amen.
So tunaendelea 4:17 Matthew. Jiambie wewe ni zaidi ya mshindi. When you have the word, when you have the word inside you, unapokuwa na neno ndani mwako, Unamshinda shetani.
Kitabu cha
Haleluya.
Amen.
Umepata?
Mathayo 4:17 inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen. Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni.
Amen.
Tubuni. So tunaona kwa maandiko, kwa asili ya kale, kwa asili yetu sisi tulizaliwa kwa watu wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Tulizaliwa kwa watu wenye dhambi. So Yesu alikuwa anaambia watu mkutano, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekuja, umekaribia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatubu vitu gani hizi? So Mungu siku ya leo anatuita mimi na wewe tutubu kwa maovu ambayo maybe tumetenda.
Amen.
Imagine hata kumbe macho ikiona kitu yenye haipendezi Mungu ni makosa, ni dhambi. Haya, mguu ikikanyaga mahali penye haistahili ni dhambi. So tunaishi kwa maisha ya kutubu kila wakati. Haleluya.
Amen.
Tunafaa kutubu kila wakati. Tunatubu. By the way, tunatubu hata kwa yenye tujafanya.
Yes.
Maybe tunatubu kwa vizazi ambao walitutangulia, mababu, hiyo ancestral life.
Yeah.
Tunatubu kwa ajili ya mababu zetu, maybe walitenda dhambi na inatufuata, iko kwa msururo ya damu.
Iko kwa msururu.
So kwa asili yetu Biblia inatuambia tulitenda dhambi, tulizaliwa kwa hali ya dhambi.
Yeah.
So tunaona katika Genesis nani Hawa na Adamu na Hawa walitenda dhambi. So it means kwa asili yetu tulitenda dhambi. So we need to repent.
Amen.
Yeah. Yesu alikuwa anahubiri akisema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Tubu wewe mama, tubu wewe kijana, tubu wewe mzee, haijalishi. Kila wakati nafaa tuishi maisha ya sasa, nafaa tuishi kwa hali ya kutubu. Haleluya.
Amen.
When we repent we get forgiveness. Tunapata uhuru. Haleluya. Tunapotubu tunapata uhuru katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
So tunaona ya kwamba unapotubu unawekwa huru. When you repent you get free. Haleluya.
Amen.
Unatoka kwa hiyo minyororo za shetani. Haleluya. Unapotubu unakubaliwa tena. Haleluya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Unapotubu unasamehewa yote. Haleluya.
Amen.
Katika 2 Corinthians 5:17 to 18, unapompokea huyu Yesu, ya kale yote yamefanya nini?
Yamekwisha.
Yamekwisha. Tazama, yamekuwa mapya. Wakati you repent, ukiishi kwa hiyo maisha ya kurepent, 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 we see that God anatusamea. Haleluya. Tunaona pia Bwana anafanya nini? Anatupokea kwa watoto wake. Haleluya. So unapoishi maisha ya ufalme, you need to repent.
Amen.
Ndio uenende katika mienendo ya Bwana kila wakati. Kama muumini inafaa unafanya nini?
Oh yes.
Unatubu, unatubu kwa yale umetenda na kwa yale hujatenda, unaambia Mungu nisamee. Unatubu kwa ajili ya your generation, unatubu kwa ajili ya watoto wako, unatubu kwa ajili ya jamii yako, unatubu kwa ajili ya taifa, the nation. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So Biblia inapotuambia ufalme wa Mungu umekaribia, inamaanisha nini? Inamaanisha Yesu anatuita. Haleluya. Yesu anatuita.
Amen.
Yesu anakuita wewe Wakati unafahamu Yesu, the earlier the best. Haleluya. Wakati unamjua kwa wakati ungali, usimjue kama uko mzee, mjue kama ungali, wakati uko na ufahamu, uko na akili timamu, una nguvu ya kumtumikia, maisha yako hayatabakia salia. Haleluya. So maybe tuone tu example katika Yona 1:2. Yona 1:2. Kuna mji ambao ulikuwa umejaa na uovu. Mungu akamtuma Yona kule Ninawi aende apige kelele ili hiyo mji ufanye nini? Upone. So tunaona ya kwamba Mungu anatumia mwanadamu. Haleluya. Mungu asipotumia mwanadamu hawezi pata ufahamu. Haleluya. So tunaona ya kwamba Mungu alimtumia Yona akaenda kule Ninawi akapiga kelele, maana uovu wa Ninawi katika mji huo ulikuwa umezidi.
Mm. Mm.
Haleluya. Wacha tuone katika Yona mstari wa kwanza 2.
Amen.
Umepata? Yona inasema mstari wa kwanza hivi, ondoka uende Ninawi. Anamwambia nani? Anamwambia Yona, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Haleluya.
Mm.
Mungu alikuwa anatazama huo mji, uovu wao, uovu. Maybe kulikuwa na yule msharati, kulikuwa na yule mlevi, kulikuwa na yule sorcerer, huyo mchawi, kulikuwa na yule mganga. So maovu kulikuwa na huyo msharati. Haleluya. So uovu wa Ninawi ilikuwa imejaa. Haleluya.
Amen.
So Mungu akamtuma Yona aende apige kelele akitangaza habari njema ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Akipiga kelele. Kwa nini Yesu alimtuma? Hakutaka waangamie.
Mm.
Alitaka watoto wake wamrudie, sababu uovu wao ulikuwa umezidi.
Amen.
Ilikuwa inatoa manukato mbaya mbele za Bwana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hata siku ya leo kama watoto wa Mungu tunashukuru Mungu maana ametuokoa na ana makusudi na malengo. Mungu hawezi tuma mjumbe wake bila sababu. Haleluya.
Amen.
So we need to repent as child of God. Haijalishi ni yale yapi. Repent kwa ajili ya eneo hii, kwa ajili ya mji huu wetu, kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya watoto wetu, sababu uovu, shetani hako ajalala, anazunguka zunguka, anatafuta who to accuse. Haleluya.
Amen.
Anatafuta ni nani nitamstaki.
Mm.
Haleluya. Sana sana anatafuta kwa sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumesimama, anatafuta kutuangusha, analeta majaribu.
Amen. Mm.
Haleluya. Are you getting something?
Yes.
So tunaona hiyo maovu inaashiria kwamba ni ibada ya sanamu. Haleluya. Na tunaona pia kwa maandiko Mungu hawezi shiriki utukufu wake na miungu mingine.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm.
Wakati maybe mganga ameinua aerial, ametake over, ametake anga, tunaona ya kwamba Mungu hawezi shiriki utukufu wake na miungu mingine. Haleluya. Kama wapendwa, tunastahili kufanya nini? Kumwamini Mungu kwa yote ambayo ametenda katika maisha yetu, kwa yote ambayo anasema katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So maybe ningependa tu niulize swali.
Ufalme wa Mungu ukikuja, ukikaribia, sama tuseme for example imekaribia leo, itakupata uko wapi? Haleluya. Kama wana wa Mungu, kama the believers, kila wakati, every time, every moment, kuna wimbo inaimba kila saa, kila dakika. Inatakana uishi kwa maisha ya utakatifu. Haleluya.
Amen.
Uishi katika maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Bwana, maisha ya kiungu kama mwana wa Mungu. Jana tuliona ya kwamba unastahili uwe barua ya kusoma. Ukienda popote pale kama muokovu, haleluya, the believers wanakuita fulani ameokoka. Inafaa wasome hiyo barua kweli, wasome kulingana na vile Yesu ametuokoa. Haleluya. Kama wana wa Mungu hatustahili kuishi maisha ya kustagnate. Haleluya. Na stagnation inaletwa na nini? Na hizi dhambi ambazo tumesoma. Haleluya. Hiyo uovu inaleta tukistagnate katika maisha. Haleluya.
Amen.
So ujiulize tu swali, in case sahi Yesu arudi, njia zako zinampendeza Bwana? Kuongea kwako, maisha yako, kuishi kwako inampendeza Bwana? Sababu alituumba kwa mfano wake. So tunastahili kuiga tabia za Mungu. Haleluya. Tunapoendelea, acha tusome Matthew 4:23.
Mathayo 4:23.
4:23. Tunaona Yesu alikuwa anazunguka katika masinagogi akihubiri ufalme wa Mungu, akihubiri habari njema ya Yesu, habari njema ya kuleta wokovu, habari ya kuleta uponyaji, habari ya kuokoa. Haleluya. Matthew 4:23.
Naye Mathayo 4:23 inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na 23.
23. So tunaona kwamba Yesu alipokuwa akifundisha katika masinagogi, kwa nini Yesu alifundisha? Alifundisha kwa sababu gani? Ndio tusipotee. Haleluya.
Amen.
Alifundisha ndio kwamba tukuwe na hiyo ufahamu. So unapokuwa na ufahamu kama mtoto wa Mungu, you don't need to kutenda dhambi. Haleluya. Sababu uko na hiyo ufahamu na uko na Mungu amekutupa hiyo maandiko ili tuwe na hiyo ufahamu katika maisha yetu, ndio tusitende dhambi. Haleluya. Alikuwa anafundisha. Wakati alikuwa anafundisha, kuna wenye waliamini ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Tunaona ya kwamba alikuwa anaponya, alikuwa anaokoa. Haleluya.
Amen.
So tunaona ya kwamba wakati Yesu alikuwa anafundisha, the word of God there is power. Haleluya. Penye neno la Mungu kuna nguvu. Haleluya. Na tunaona kuna nguvu ambayo alikuwa nayo ya uponyaji. Alikuwa anaponya watu waliokuwa wagonjwa, wadhaifu. Haleluya. Alikuwa anaponya. Haleluya. Alikuwa anaondoa udhaifu. Alikuwa anaondoa kila namna ya ugonjwa, ya tatizo lolote. Haleluya. Na tunaona hapo ya kwamba there is power. Kuna nguvu ambayo ilikuwa ako nayo ya kuponya. Haleluya.
Amen.
Today haijalishi ni changamoto gani, haijalishi ni hali gani wewe unapitia. The only thing that you can do to believe God. Haleluya. Ni kuamini kwamba Mungu anaweza kukutoa kwa hiyo hali na akakuweka katika maisha ya furaha. Haleluya. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani.
Kuna mwingine alikuwa anasema ati kansa haiponangi. When ukithubutu tu uamini Mungu anaponya. Imagine ugonjwa inayeyuka tu yenyewe. Ukiamini tu Mungu, this year I don't want to remain the same I came. Ama kwa hii maisha ambayo nimekuwa naishi, Mungu anakutoa hapo. Kuna wengine tumetesekea maisha ya jamii. Unapo grow huwezi jua maybe kumbe unarithi umaskini ya familia. So wakati sasa unaokoka unaona kwa nini mimi naishi hii maisha? So Mungu alitutoa kwa hiyo. Alitutoa, alifanyika maskini ndio sisi tukue wa nini? Tajiri. Maybe tuangalie katika 2 Corinthians 8:8-9.
Second Corinthians, Wakorintho wa pili 8:1 inasema hivi: tena ndugu zetu, twawaarifu tena ndugu zetu, twaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Makedonia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao kwa dhiki, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi,
Maanzia wapi?
1
8:9.
089, samahani,
8:9.
acha tuone. Wakorintho wa pili 8:9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi ilivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Amen. Amen. Yesu anakosa nini kama mwana wa Mungu?
Hakuna.
Hakuna. He owns all. Yaani Mungu alimpea yote. Anamiliki yote plus hata sisi. Haleluya. So imagine Yesu akachukua umaskini wetu akajitwika na utajiri wake akatupatia sisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So haifai mtoto wa Mungu utesekee umaskini.
Amen.
Poverty si sehemu yako. Haleluya.
Amen.
Poverty si sehemu ya maisha yetu. Haijalishi maybe kina babu, kina our parents wako na hiyo ufahamu. Na sisi Mungu ametujalia tuko na hiyo ufahamu.
Yes.
Inastahili tusimame in the gap. Na tuambie, unaambia Yesu, unaambia Mungu, Yesu alifanyika maskini ndiposa mimi nikuwe tajiri.
Amen.
Kwa nini hiyo maandiko iko mahali pale? We need, hatutaki kusuffer. Haleluya.
Amen.
So tunapokuwa na ufahamu, vitu mingi vitatuacha kama watoto wa Mungu. Hatutatesekea mateso ya watu wa kale. Haleluya. Ya vizazi. Usitamani kuishi kama wazazi wako, usitamani kuishi kama ndugu yako, usitamani kuishi kama huyo jirani. Haleluya. Kwa sababu Yesu alifanyika maskini, si tuwe tajiri. Ishi hiyo maisha ya Yesu. Haleluya. Anza kuamini ya kwamba anakutoa kwa hiyo hali na anakuweka kwa hali nyingine. Haleluya. Katika maisha ya utajiri. Haleluya. So tunaona kwamba ufalme wa Mungu umekuja. Ufalme wa Mungu ikikuja inafanya nini? Ama hiyo habari njema, ama hii habari ambayo tunaihubiri sasa hivi.
Tunapona.
Haleluya.
Amen.
Amen. Good student. Haleluya.
Amen.
Habari njema kwamba Yesu anakuja. Haleluya. Habari njema ni Yesu anarudi.
Amen.
Anarudi, anarudi. So kuna mwingine alikuwa anauliza, sasa Yesu anarudi aje? Kuna mwingine akasema wakati maybe mwenda zake ameenda zake, hiyo ndio siku Yesu amerudi. Yes.
Wakati maybe wewe unaanguka tu chini unakata roho, Yesu amekurudia sasa umekimbilia.
Hakuna.
Haleluya. Amerudi ndio tuokoke. Wakati akirudi kunyakua kanisa lake akupate uende ukae karibu na Ibrahimu. Haleluya. Kwa ubavu wa Ibrahimu. So we need to have understanding.
Amen.
Inastahili, yani akirudi atake utoke kwa hiyo dhambi, atake utoke kwa hiyo shida, uishi kama mtoto wa mfalme. Haleluya.
Amen.
So tunaona wakati Yesu, maybe Biblia inatuambia wakati Yesu anataka tutoke kwa hiyo dhambi, shetani naye anafikiria. Hataki tutoke. Sasa tunafaa tufanye nini? Sinafaa tumuishie. Kama Yesu alimshinda hapo mwanzo katika Matthew 4 ikianza 1, alijaribiwa na shetani. Alileta majaribu ya kwanza akashinda, majaribu ya pili akashinda. So mtoto wa Mungu inafaa ujae neno. When you have word, the word of God, hakuna kuna tu mapito itakuwa inakuja na uko na neno. Unasema Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, na una overcome. Ku overcome the devil ni kukuwa na neno, to be full of the word. Hallelujah. Kujaa neno ndani mwako utamshinda shetani hata kukaribia. Hallelujah. Haijalishi ni jaribu gani ataleta kwa maisha yako, haijalishi ni gani. Maandiko inatuambia Mungu anaweza yote. Haleluya. Na kama utaegemea kwa Mungu, imagine uta overcome.
Amen.
Unapoegemea kwa neno la Bwana una overcome, unamshinda shetani. Biblia inatuambia shetani ako chini ya miguu yetu.
Amen.
Alitoka juu na akaanguka, na wakatupea that authority. Ako sasa chini ya miguu yetu. So tunaweza declare anything. Tunapokuwa na neno, we declare na anashindwa. Hallelujah. Be defeated. Hallelujah. So wacha tuangalie katika Revelation 3:20. Revelation 3:20.
Ufunuo 3:20 inasema hivi: Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Amen. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Hallelujah. Even now vile unasikia hii neno, Mungu akanabisha.
Amen.
Si mlango ya asili, ni mlango wa moyo wako. Unaweza kuwa uko hapa na mlango wako wa moyo umefunga na uko uweponi mwa Bwana. It is very dangerous. Hallelujah.
Amen.
Kwa nini tunakujanga kwa nyumba ya Mungu? We need and we surrender. Tunakuja kwa nyumba ya Mungu, tunajiachilia.
Yes.
Wakati tunaabudu, wakati tunasifu, we are opening our hearts.
Amen.
So ndio wakati neno inakuja ipate the ground, it's fertile. Hallelujah. Shamba iko na rutuba. Hallelujah.
Amen.
So tunapokuja nyumbani mwa Bwana, even now anabisha.
Amen.
Are you opening?
Yes.
Are you hearing?
Yes.
Unasikia? Unasikia akibisha? Ama maybe you may be here na akili iko nyumbani. Saa hii maybe tuseme weather ikichange tu kidogo, akili iko wapi? Nyumbani. Na uko hapo unasikia neno unahubiriwa in the same time. Kwa wakati ule ule, wewe akili iko nyumbani ama iko biasharani, ama iko sijui kwa watoto, ama sijui iko kwa mume, ama sijui najiambia sijui nitakula nini nikitoka hapa. So you are not opening the heart. Mungu anataka tu full concentration, hiyo umakinifu. So wakati neno la Bwana linakuja, ndio Biblia inatuambia tazama nasimama mlangoni nabisha. Anytime unaposikia neno la Bwana, The Lord is knocking. Hallelujah. Mungu anabisha kwa moyo wako, umfungulie ukasikia anasema nini.
Amen.
Na anatuambia kwamba ninabisha. Mtu akisikia sauti yangu, si unasikia na hii masikio ya nje, kuna the inner, kuna masikio ya ndani.
Mm-mm. Amen.
So kama hujafikia hiyo kiwango ya kupambanua na kusikia, utasikia namna gani? Utasikia namna gani Yesu anabisha?
Mtu asikie.
Hawezi sikia. So wakati unajimimina mbele za Bwana, hii ndio vitu nafaa unaombea. Ukikuja katika maybe lunch hour ama ibada zozote, unaambia Bwana, open my heart, masikio yangu ya rohoni na macho ya rohoni yafunguke, ili neno lake linapokuja, hiyo anabisha sasa iingie.
Amen. Amen.
Na neno la Mungu likiingia katika maisha yako inafanya mabadiliko. Haleluya.
Amen.
Ndio unapata maybe mtu amekaa kanisani miaka 40, no change. Na unapata huyo mtu ndiye anasemanga amen kubwa, amen pastor. Na undania sasa pastor anasema, huyu hiyo neno imeingia. Kumbe bado iko tu juu. Amesikia tu na iko kwa akili, haijaingia kwa moyo. So kuna wakati alikuwa anatufundisha kuhusu neno kuingia kwa akili. Neno haifai kuwa kwa akili. Neno inafaa ikuwe ndani ya moyo. Haleluya. So when you open your heart, the word of God, yani Mungu anaingia ndani. Imagine Mungu akiingia ndani, utabakia vile uko hivi kweli?
Mm-mm.
Tunaona ya kwamba kumbe wengi wetu tujafungua mioyo yetu. Sababu ya kwamba kama ametuambia yeye alifanyika maskini sisi tuwe tajiri. Na wakati maybe hiyo yote yenye alikuwa anamiliki ametupea. Tena ametupea that authority. We command, tuna command tu na inakuwa. So unapata maisha yetu yanasakama kwa sababu gani? Maybe mioyo yetu tujafungua kwake. Haleluya. Na masikio yetu ya rohoni tujafungua tukasikia anasema nini. Maybe kuna mahali anasema na wewe usikii. Na utamsikiaje kama usomi neno? Utamsikiaje kama una huyo Roho Mtakatifu akuelekeze? Haleluya. Maana tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Tunapomuita anatusaidia. Haleluya. Unapata kitu. So when you open your heart, God gets in. Haleluya. Mungu anaingia ndani.
Amen. Yes.
Akiingia ndani, maisha yako hayatabakia salia. Everything around you in your family, kila kitu ina change. Your walking style, your behavior, your characters, your ways ina change. Haleluya. Vitu zinabadilika. Na Mungu anafurahia. Anasema ni yule mtoto wangu, my son, anakuita mwanangu. Wakati unatii, unafanya kila kitu ambacho anafanya nini? Anasema. Sasa tuangalie katika 2 Corinthians 6:2.
Wakorintho wa pili 6:2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati ulikubali ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Amen. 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 So tunaona Yesu alipokuwa akihubiri Injili, akitembea katika miji, akihubiri habari njema ya Yesu, pia alihubiri kwa ajili ya wokovu. Haleluya. Alihubiri kwa ajili ya wokovu. Na Biblia inatuambia kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Haleluya.
Mm.
Wokovu hauahishangi. Haleluya.
Mm.
Wakati wa wokovu ni sasa hivi.
Amen.
Unapotusikia neno, hiyo ndio masaa wewe unachukua hatua ya kumpokea Yesu. Haleluya. Na nimeona ya kwamba wokovu haikukujia tu wenye dhambi, kumbe ilikujia hata mpaka wenye wako kwa kanisa, wenye wanajiita waumini. Waumini. Mimi nakumbuka mimi nikijoin 2014, nikijoin our church, sikuwa nimeokoka. Lakini kwa mawazo yangu nilikuwa najiambia kwenda kanisani umefanya nini? Umeokoka. Na kuokoka kumbe lazima uhubiriwe.
Amen.
Lazima watume mjumbe akuhubirie, wewe uisikie, ingie ndani ya moyo uisikie, ufanye uamuzi. So mimi nimekaa miaka ngapi? Karibu 3. Bado na niko. Nikajoin praise and worship. Kumbe bado sijaokoka. You see that? So wakati ulikuwa anatuhubiria about wokovu katika Romans, mimi nikasema kumkiri Yesu. Kumkiri Yesu ndio kusema nini? Kumbe kumkiri Yesu ndio kuokoka. So wakati sasa nikarudi kwa hiyo ufahamu, wakati nikaanza kufahamu kumbe wokovu si kuenda kanisani. Maybe kuna yule maybe amelelewa katika dini, ama maybe mzazi anakuambia twende kanisani, twende kanisani, na ukagrow hivyo kama mimi. Imagine kumbe hujaokoka. Tunaona wokovu ni kumpokea Yesu Kristo. So unaweza kuwa hapo ulikuwa kama mimi. Kanisani unaenda ukosi, unafanya maybe matendo mema, ufanye nini, lakini kumbe hujaokoka. So tunaanza na sisi ndio twende hivi. Kumbe sasa wokovu ikukujia tu wenye wako wenye dhambi. Tuseme maybe wenye wanafanya dhambi sasa hao tuwahubirie kabisa waokoke. Kumbe hata sisi wenye tunasema tunamjua Mungu lakini tujamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Si pia inafaa tufanye nini? Tuokoke. Tuokoke. So inatuambia wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ni sasa. Haleluya. Maybe tuangalie katika 2 Corinthians 5:17.
Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. So kama watoto wa Mungu tunaona ya kwamba sisi tumejiita waokovu. Tunajiita waokovu. Na unapata ukichunguza maisha yetu kuna vitu inatuandama. Na Biblia inatuambia kwamba ya kale yamefanya nini? Ukiwa umeokoka ya kale yamefanya nini?
Yamepita.
Vitu vya kale vimepita. Haleluya. Tazama yamekuwa mapya. So we expect new things in our life kama watu wenye tumeokoka.
Oh yes.
Haleluya. Hatutarajii kwamba maybe usharati bado inatufuata. Hatutarajii maybe ulevi, hatutarajii maybe hiyo ushirikina bado inatufuata kwa maisha yetu kama waokovu. Haleluya. Inafaa hizo vitu vife kwa maisha yetu. So which means maybe ulimkiri Yesu kama hujaamini.
Amen.
Wewe unasema tu Bwana Yesu, nakushukuru, nakupokea kuwa mwokozi wa maisha yangu, na ndani hujaamini. Mimi naona maybe hizo vitu zinatokana na hapo. So inatakana uokoke mara ya pili. Sababu kama Biblia inatuambia ya kale yamefanya nini?
Yamepita.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So wakati umempokea huyu Yesu, wakati umemkiri, umepokea hiyo wokovu, nafaa maisha yako ambayo unaishi yafanye nini? Yampendeze Mungu. Haleluya. Au utakuwa tuseme for example, utakuwa muimbaji hapa na wewe ni msengenyaji. Wewe ni msengenyaji, hiyo wokovu wako mwenye hajaokoka anaona nini? Anasema sasa hii ndio wanasema wokovu. Ati ndio wanasema kanisa za kiroho. So unaona sasa inaleta picha mbaya. Maybe wewe ni mwizi. Ukiona kuku ya jirani Ukiona mtu hata maybe amesahau hapo simu, unapita nayo. Na wewe umejiita mwokovu, wakisema Bwana Yesu asifiwe, wewe uko hapo unasema amen, ile kubwa. Na after hapo basi unachukua hiyo nini hiyo ya kale unaenda nayo nyumbani. Haleluya. So kama mtoto wa Mungu inafaa tuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Haleluya. Tunapofuata historia ya Yesu, alikuwa akitembea akihubiri Injili, akiponya magonjwa. Hayo yote yanatokana kama ume align maisha yako kwa Yesu. Haleluya. Inafaa maisha yako yafanane na Yesu Kristo. Haleluya. Ngapi wamepata kitu? Ninashukuru Mungu kwa fursa hii ya ajabu. Ametuneemesha, ametusikilizisha neno lake. You can rise on your feet. Haleluya.
Amen.
Unaweza simama katika jina la Yesu. Kaambie tu Bwana jambo kusikia kulingana na neno ambalo tumelipata mchana wa leo katika jina la Yesu. You can respond to the word katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea na dhama, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, hakuna kama wewe Bwana.
Asante
Asante Baba kwa kunena na maisha yetu mchana wa leo.
Baba, asante kwa kutufundisha mchana Baba, tumesikia neno lako Mfalme Jehova, tusaidie kuliweka kwa matendo, Mungu wangu.
Asante kwa kutukemea Bwana mahali ambapo tumekuwa tukifanya pasipo kupendeza kama waumini Bwana. Baba, tunasema asante, maana wewe ni Mungu umejaa upendo katika maisha yetu.
Asante maana tunakupenda Mfalme Jehova,
Tunasema pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Bwana. Tusaidie Bwana tukaishi maisha ya kukupendeza.
Baba Mfalme Jehova, tusaidie tukaishi na utakatifu wako, tukakaa Mfalme Jehova maisha ya utakatifu Mfalme Jehova, tukawe viumbe vipya katika machoni mwako Mfalme Jehova.
Tusaidie kila wakati, kila dakika Bwana, tukafanane na wewe maishani mwetu Bwana. Jinsi Baba umesema tukakukaribie na wewe nawe ukatukaribia hata mchana wa leo Bwana. Tunaomba Bwana ya kwamba ukatusaidie tukaishi maisha ya utakatifu, tukaishi maisha ya kukupendeza wewe, tukaishi maisha ya kukupendeza kila wakati na kila dakika.
Pokea sifa, pokea na Jehova. Wewe ni mtakatifu, tunakupenda tunastahili Wewe ni Mungu mchana tunakupenda, tunasema pokea pokea sifa, pokea wewe unastahili Mungu.
Baba, ukisema ufalme wako unakuja, Baba ukatupata kwamba tuko tunaishi maisha ya kukupendeza. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua Bwana, tunakupenda kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna kama wewe.
Asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya mambo makuu, asante kwa ajili ya kutuona mchana wa leo.
Uhimidiwe, utukuzwe, maana wewe ni mfalme. Wewe sifa na utukufu, maana wewe unastahili. Tusaidie, maana hatuwezi kwa nguvu zetu Bwana, hatuwezi kwa uwezo wetu Bwana.
Baba Mfalme Jehova, tumekuona kwa sababu pokea sifa, pokea uhimidiwe na hata uinuliwe.
Tunaomba ya kwamba Bwana ukatusaidie tukawe na ufahamu kwa ajili ya neno lako Bwana unapotusikilizisha. Tusaidie Mungu wa rehema. Pokea sifa, pokea heshima, pokea na dhama, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu tunaamini tukiabudu. Amen.